Mtazamaji, mamia ya mashabiki walifika katika hori ya Mkupe huko Jomvu katika kaunti ya Mombasa kutazama mashindano ya kila mwaka ya mashua. Shindano hilo lililoshirikisha vitengo sita vya usimamizi wa fuo vilevile lilitumiwa kuonyesha vipaji mbalimbali vilivyoko katika eneo hilo.
Huku mwaka huu unapokaribia kumalizika, tamasha za kitamaduni zilitumiwa kuwaburudisha wakazi wa Jomvu katika kaunti ya Mombasa. Shughuli hiyo ya kila mwaka ilitumiwa kuuaga mwaka huu uliokumbwa na shida kadhaa wa kadhaa kama vile janga la COVID-19. Shindano la mwaka huu la mashua ilileta pamoja vitengo sita vya wasimamizi wa fuo katika sehemu hiyo pamoja na jeshi la wanamaji la Kenya.
Tumefurahia kwa hayo mashindano yetu leo, tumefight, tumekuwa kwanza, Mwenyezi Mungu ametujalia, na hata naomba Mheshimiwa Badi Twalib azidi kupata umri mrefu ili mashindano yaendelee, yazidi kuwa mazuri zaidi.
Lakini mwaka huu imeungwa mkono sana, hata mnaona wananchi vile ambavyo wamejaa hapa, wamejaa kwa wingi, na vile vile tunaona kuwa participation ya Kenya Navy katika competition hii imetupa nguvu kuwa ni jambo ambalo ni la kuendelea mbele.
Tunashukuru sana, kwani kila kipindi cha mwaka ikifika wakati kama huu, wakati wa masiku kama haya, watu wameboeka, yeye huleta rapsha rapsha kama hizi. Wasanii mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka Uganda wako hapa. Kulikuwa na race boating hapa ya maana sana, ili kwamba vijana wanajumuika, talenti zinaangaliwa, waimbaji wako hapa. Ama kwa kweli ni shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu.
Mbunge wa Jomvu Badi Twalib alisema shindano hilo la kila mwaka hutoa fursa kwa wakazi wa sehemu hiyo kuhifadhi na kusherehekea utamaduni wao.
Na nia na madhumuni hapa Mkupe ni kutekeleza ama kudumisha utamaduni wetu kwa kufanya competition ya boat racing, lakini tunatumia local canoes ambao ni madau ya kawaida.
Shughuli hiyo ambayo huvutia mamia wakazi wa pwani na wageni pia hutumiwa kuonyesha vipaji na sanaa.
Imenipa furaha kuona nimekusanyisha wananchi wangu wakati huu wa festive season kuja na family hapa. Tumewawekea bouncing castles, tumewawekea mambo ya face painting, tumewawekea wasanii, competition yenyewe inaendelea, na vile vile tunaona kuwa tumewapa mawaidha moja mbili.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Bade.